Kushikwa kwa Maduro, president wa Venezuela, hiyo ni matukio ya vita baridi ya kiuchumi baina ya Amerika na China. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Amerika wameshajua wakienda vita moja kwa moja na China hawawezi China saisi. China imesonga mbele, imekuwa na silaha nyingi, imekuwa na wanajeshi wake ambayo ni wengi, na China haijawahi kupigana kwa muda mrefu. Silaha zake na wanajeshi wake wameweka tu pending. Sasa ndio unakuja kuangalia mataifa yote wenye wanafanya biashara na China, Amerika wanataka kupigana nao, kwa sababu Amerika wanajua kuendeleza uchumi ya nchi ni kuwa na mafuta ya bei rahisi, ndio zile viwanda siwezi kufanya kazi bila shida yote. Unaona, Venezuela iko na mafuta nyingi sana duniani na ilikuwa inauzia mafuta yake China. Aya, ukikuja kuangalia Iran, hii mzozo yote mpaka sasa hivi maandamano yenye iko Iran ni Waamerika wanataka Iran wakose utulivu, kwa sababu Iran wanauzia mafuta yao nani? China. Sasa ukiangalia South Africa inauzia madini yake China. Ndio sasa kulikuwa kuna zile mzozo ya kusema atu watu wa South Africa wanafukuza wazungu, sijui kuna nini. Hata Congo pia imekuwa na shida kwa sababu Congo pia inauzia vitu yake China. Sasa hiyo ni vita ya kiuchumi, na Amerika wanataka kuendeleza uchumi yao, wakuwe zile mataifa wanafanya nao biashara wakuwe kwa amani, na hawa wakizidi kupora tu kama vile Iran, unaona, kama vile Iraq. Iraq tangu wakati wa Saddam Hussein, Amerika imekuwa tu inazoa ile mafuta free kupeleka kwao. Hata budget ya kule Iran inapangwa na Congress. Hiyo ndio maisha ambayo dunia inaendelea sasa hivi, ukoloni mambo leo. Mengine tutaongea baadaye katika video yangu.